Rekodi kila kitu, tuko na evidence.
Kitu yenye iko hapa sasa, nyinyi ndio hata mtaki huyu asaidike. Reason sababu na hii kitu.
Ni wewe.
Na hii kitu.
Ah, achana kamera.
Hapana, mimi
Director songa, director songa.
Video na bro, cheki.
nataka kujua like wewe ni askari of the law.
He. Kumbe nyinyi ni wapenzi?
Nyinyi mnafanya kesi
Right.
Eh?
yangu ikuwe ngumu. Hapa mimi niko uchungu.
Kesi yako iko unafanya nini hapa tafadhali, with all due respect.
Unajua, ai.
Mbona kama ni kesi mbona ukajificha?
Nikuulize, unajua mimi nilisema nataka kufanya mambo zangu
Brighton.
Eh?
outside hii mambo na media.
Hakuna story na outside. Ni nini?
Sasa hapa ndio police station bro, na siko ubaya.
Ni nini?
Nikuulize, unajua mimi niko kazi yangu, sawa? Na hutanifunza. Hapa mimi niko uchunguzi.
Mtu anakufunza kazi.
He.
Mimi ni mtu nimeumia, like mimi ni mtu nimeumia hapo, unaniambia unasimama.
Unajua sasa nyinyi mnafanya hii kesi ikuwe ngumu.
No, unaniambia unasimama na mimi, unaniambia unasimama na mimi.
Hebu swali tu kwako afisa, si ndio?
Uliza,
Swali.
Hivi ndo unasimama na mimi?
uliza.
Unajua kamera imekuwa pale kama hujajua. Tulikuwa tumeseti kamera.
Nimesikia kila kitu. Huyu aliamua kutuambia ukweli.
Sisi sasa pia tunajua kufanya uchunguzi wetu. Sawa sawa. Tukaweka kamera mahali, tukajua mnakuja kupatana. So hiki tunatuambia sijui uchunguzi nini nini.
Unaona afisa ile gari iko pale.
He?
Unajua, acha nikwambie,
He?
Tumekaa hapo tu najua hujajua.
acha
Tumekaa huku ndani tukiwaangalia kwa hiyo gari.
sasa unajua kitu yenye hapa hamuelewi. Mimi kitu yenye okay, point yenye iko hapa, achana na mambo mingi.
Mimi yani point
Mimi najaribu kufanya mambo
hakuna story ya mambo
Okay.
out of
hakuna
So ulikuwa unafanya nini na hizi tu
nini hii mambo na kamera.
hakuna
vitabu hapa uongo uongo?
Mimi niko kwa undercover, sawa?
no. Hakuna,
Hapana.
Nafanya uchunguzi kivyangu,
ngoja ngoja ngoja,
Undercover gani? Na mbona ulikuwa unajificha?
sawa?
hakuna story ya undercover.
He?
Jana you never gave, kama ni mtoto wangu alikuwa pale, you never gave respect.
Hmm?
Ulikuja ukaanza kubishana kina PL, ukiniambia je,
Hmm?
So
ukaniita kando, ukaniambia sifai kuwa kwa media, si ndio? Kama si media, kama si Brighton, ningejua hivi ndio mtu mnafanya hivi ndo like mimi
Brighton kumbe
Unajua, acha
unaniambia unasimama na mimi, haki nakwambia askari, unaniambia
Na si
Debra, wacha
unasimama na
anafanya
nikwambie.
mimi,
uchunguzi.
Hebu tuweke kwa msitu tafadhali.
anasimama na mimi, anafanya uchunguzi.
Debra,
Umeambia Brighton akuje, unafanya
Tuondoke hapa.
Debra, Debra,
uchunguzi gani? Ni uchunguzi gani anafanya?
Tusonge hapa kidogo tafadhali.
Debra,
Ai,
Tusonge hapa.
kuna kitu hapa,
Ni sawa, mi ndio nilipigia Brighton nikamwambia
kuna kitu hapa.
Ehe.
ofisa ameniambia anataka kuniona.
Mhm. Ehe. Good. Ehe, after that.
Mi ndio nilimpigia nikamwambia hivyo.
Sasa unajua
Mhm.
So ingekuwa ni kitu tunaendeleza, singemset.
vitu zenye mmeanza kuongea hapa, mimi sijui mnaongelea nini, sawa?
mimi jana ulikuja
So,
Mimi niko uchunguzi yangu, sawa?
una makelele.
uko uchunguzi wako.
Niko uchunguzi yangu, najua chenye nafanya.
so
So nyinyi mkiwa nini hii group hamtamnifunza chenye nafanya.
Swali yangu moja, huyu msichana alitokaje jela?
Kitu yenye mimi nafanya,
Brighton,
Eh?
tulia, kitu yenye
sijasomea
Alitokaje jela?
nafanya,
ukarau, sijasomea upolisi, mimi naweza kustop kidogo.
kitu yenye najaribu kufanya hapa, nafanya uchunguzi kivyangu, ndio at least after the end of nini tukuje kuleta story ya Debra ikue.
Mkubwa wako anajua unafanya uchunguzi hivi? Who knows?
Nikuulize, mimi ukiniangalia naweza
Mdosi wako anajua?
Bro, unajua
hapa naweza kuwa nimekuja kufanya nini?
No, let's call that boss.
tumetoka police station.
Wacha tumpigie simu tunene
Hmm?
Before tukuja hapo unajua tumekuwa police station.
hivi. Anajua?
Hmm?
Unajua tu Gideon, unajua before tukuja hapo unajua tumepitia police station.
It doesn't matter. Na mko na haki ya kwenda huko, sawa?
It doesn't matter. Aja mimi nauliza, si aje tuna haki. Mingi tunauliza.
Mko na haki ya sikiza Debra, mko na haki
No,
Ay.
ya
nitasikiza nini? Mimi ni mtu nimepoteza mtoto hapa, nasikiza nini? Kama like I gave you respect, I trusted you.
Brighton, hizo mbio zote waga tunaenda, kumbe jamaa anajua kila kitu.
I trusted the law.
Si nimekwambia?
Hizi mbio zote tunaendanga, kumbe unajua kila kitu, mnakujanga mna miti nini
Mimi nilitrust the law.
Huyu
mnakaa.
kuna kitu
Gideon na huyu dem wanajuana.
Mimi I trusted the law. Mimi nilitrust.
Hatujuani, mi amenipigia simu akaniambia anataka kunimit.
vitu zenye mmeanza kuongelea
Hmm.
Nikaona ni vizuri
hapa mimi
Na
nimlete wapi?
sielewi, sawa?
mbona mtaki kusonga hapa? Kwani kuna nini hapa?
Nimlete huku.
Sawa.
Ama ni njama gani mko nayo?
Hakuna.
Eh?
Vitu zenye mmeanza kuleta hapa.
Ay, bro nasikia nimechoka. Wa? Jesus.
Mimi haki ya Mungu, haki ya Mungu.
Unajua mimi hata sasa
Na hivi ndo
Unajua vitu
siwezi kuita hata afisa.
nini hivi ndo maafisa mko seriously?
unajua mimi najaribu sikiza Debra, najaribu kuleta kesi yako nini
Ach.
Kesi yangu vipi?
kwa mwangaza.
Kama ni kesi yangu ungekuwa kwa mwangaza ungeniambia this, ungenipigia
Nikuulize,
Hapa mahali kama hapa ni meeting point.
simu. Juu mimi nikikuja kuripoti sikuwa mwenda wazimu. You had my number.
Amungeenda hata hoteli?
You had my number.
nilikuambia kuna kitu unajua shida yako, acha nikwambie Debra.
Ulikuwa na namba ya Brighton.
Nikijaribu kukupigia simu nikwambie nataka tufanye meeting pahali hakuna media, lazima ukuje na hao.
Okay,
Juu unajua ni nini unafanya.
Yenye wacha
kama si media
Ni juu
tulia,
ningepata.
unajua ni nini unafanya ndio utaki media ifanye kazi yake, si ndio?
tulia, tulia, sijakataa, sijakataa, media iko sawa, sijakataa sababu unajua uliamua kupita hiyo njia, sijakataa.
Gideon.
Mimi najaribu kutafuta venye kesi yako itakuja kuwa kwa mwangaza, ndio tujue what
Okay, umepata
Ah,
happened, pesa yako venye
nini?
hapana.
utapata.
Hakuna mambo na mwangaza hapa ndani.
Umepata nini basi? Umepata nini so far?
Hapo usijaribu kupima
Umepata, of course tumekaa huko almost
Hakuna mambo na
pahali hapo
ni nini 20
mwangaza.
tumepika hata kama
Brighton, mi
hours.
hatujasomea kazi yako.
Unajua shida yenu
nikikuita
Hmm.
ni najaribu kuendeleza
niliona hii kesi.
Hmm.
nini story yangu, alafu nyinyi mnakuja mnaikatiza. Media
Story yako gani?
Gideon.
Ni story gani unaendeleza?
imekuja hapa kufanya nini?
Story yako ndo gani hiyo?
Gideon, acha nikuulize swali.
Okay, tunakuana sawa, tunaongea sana.
Eh? Hata sasa sikuiti afisa tena.
Unajua hata
The question is, wewe ndio ulipigia dem mpatane, si ndio?
yeah.
Na vile ambavyo mlipatana, mlikuwa mkiongelea nini hapa? Just be honest.
No, it doesn't matter.
Because sikia, tumefanya upelelezi pia sisi.
Ngoja, wacha nikwambie.
Tunajua vile tunaendeleza hii kitu yako. Umesikia? So kama unaweza danganya, tuko na sauti yako, tuko na video yako.
Haina shida.
Either mkuwe na video, msikuwe na video, mkuwe na sauti, mkose kuwa na sauti, mi nafanya kazi yangu.
Yaani unamaanisha kama si media like kesi yangu kwa umetulia tulia tunayo chini tu, chini ya maji, si ndio?
Wewe tulia, tulia Debra, tulia kwanza. Kwanza nini, nyamaza. Nyamaza.
Unajua ni mimi nilisoma from the starting nini akisema ati Brighton hii kitu inafaa ifanye chini ya maji isionekane kwa mtandao.
Ataki ananiambia acha kukazia udem.
Unajua, acha nikwambie.
Mbona ulikuwa unakataa nisikazie huyu?
Unajua si nyinyi mnafanya kazi yenu, sikatai.
Sawa, ni mimi tu nataka kuuliza.
Mnafanya kazi yenu.
Nataka tu kuuliza kwa
Mimi leo ndio nilikuwa nimeamua kuanzisha uchunguzi wangu through huyu.
Gideon, ndio mara ya kwanza mmekutana na udem.
The moment leo ndio mara umesikia akisema kuna siku nyingine tumepatana. Leo ndio nimeamua kwanza kesi ya huyu nichunguze
Na mbona tulikwambia?
Wewe nini, kuna kitu nime
mimi na yeye. Saa hii umeanza kuleta story na media.
Hebu nisaidie kushika hivi bro. Wewe nasikia nimeishiwa nguvu.
Sasa nini mtakuja kusaidia?
Nimeshtuka sana.
Hapana, si ati mara ya kwanza. Sisi okay, ni mara ya kwanza tumekufuata. There is a time nani huyu msichana amesema aje?
Brighton, unakumbuka vile udem alikwambia? Unakumbuka vile udem alikwambia?
Kuna time nakumbuka wakati nimeambiwa mtoto wangu amekufa, there is a time nani huyu amesema aje?
Acha kudanganya, unapigia simu, unapiga simu
Alitoka kwa
Hiyo simu yako pia
uongo.
jela juu mko kwa
Hiyo ni uongo.
tumeizoea Gideon.
relationship,
Tupee namba
Tumeizoea.
lakini juu niko blinded na
ya bosi wako
Tumeizoea.
mtoto wangu mimi, machungu ya mtoto
mpigie.
It doesn't matter.
wangu mimi. Kama mko kwa relationship, mbona usikuwe na askari
Brighton.
Unajua
mwingine apewe kwa kesi yangu? Mbona hivyo?
Hao watu wanapendana. That is the thing, wanapendana.
Kama mko kwa relationship, wachilia kesi yangu mimi, uniachie mimi. Nataka kupata justice ya mtoto wangu Gideon. Hata wewe sasa hii ni nini sasa unanifanyia surely?
Kuna kitu moja nataka kuambia hapa. Unajua tukianza kujibizana, huyu anaongea, huyu anaongea, huyu anasema hivi. Mimi hapa nilikuwa nafanya uchunguzi. It doesn't matter mko na sauti, pia mimi niko na sauti kwa simu.
Sijakataa, si ati uko na nini, mimi najua nini ni whatever.
Najua kitu yenye nafanya. Sawa. Niulize, nataka niwaulize kitu moja.
Brighton, nafaa tutuone
Siku yenye tumekuwa tukipatana, kuna siku nimewahi kuja nikiwa nimebeba kitabu? Yes or no?
Gideon.
hiyo labda mambo yenu.
It doesn't matter either kama nimekuja kazi sijakuja. Mimi najua chenye nafanya.
Acha nikuulize afisa. Ambavyo nimekuona wewe si mtu ambaye anaweza tusaidia. Juu wewe mwenyewe ni kama unataka udem ama ni mpenzi wako. That is the thing.
Mimi nataka mdosi wake apigiwe simu sasa hii tuende kwa police station.
Unajua kitu yenye iko hapa, acha nikwambie. Acha nikwambie.
Hapana. Uzuri tusha rekodi kila kitu.
Hii tunafaa tuende kwa police station.
Kitu yenye iko hapa, kitu yenye iko hapa, sasa nyinyi ndio hata mtaki huyu asaidike.
Tusha rekodi kila kitu. Tuko na evidence.
Reason sababu ya hii kitu.
Ni wewe.
Na hii kitu.
Ah, achana kamera.
Hapana, mimi
Director songa, director songa.
Gideon, bro, cheki. Hata kama ni karao bro.
Achana kamera. Achana kamera.
Hata kama ni karao hapana.
Unajua
Achana kamera.
hapana.
Kamera
bro,
Mimi nataka
Hata kama ni karao utanishika tu vile unataka kunishika, lakini
niachilie, sawa.
mshike tu.
story nishike uniweke ndani
Shika tu hivi.
Issue yenye iko hapa, acha niwaambie.
dikwetu hata mimi niko ndani Gideon. Huyu demu anasumbukana juu ya huyu demu mwingine na sasa
Hapana. Mbona nataka tutumie?
Unajua
Hapana, afisa,
kumbe ni
acha
hapana.
mpenzi wake.
hatuwezi kubali.
Hapana.
Hiyo na mimi toa pingu
Hapana.
kitu yenye, acha nikwambie.
niweke saa hii. Toa pingu niweke saa hii.
Kitu yenye si
Hakuna.
Acha kushinda ukisema ni mpenzi wangu.
mmesema mko na kila kitu. Sawa?
Ala.
Si mmesema mko na kila kitu.
Kama ni mpenzi wako unaficha nini? Si
Niko
Mbona nataka
uniambie
na kila kitu.
tudelete?
ulimpatia Rosecoco.
Mbona unataka tu delete hiyo video?
It doesn't matter, it doesn't matter.
Hai, hapana.
Unajua mimi najaribu kusaidia huyu, but the moment najaribu kuleta vitu kwa mwangaza, nyinyi ndio
Hapana.
Unamsaidia ukiwa
sasa mnakuja. Sasa hii sawa, mmesema mmerekodi.
Hakuna kitu kama hiyo.
Mimi sitaki wewe ukuwe polisi wangu kwa kuhandle hii
Hakuna kitu kama hiyo afisa.
tena hatuwezi kubali.
kesi. Mimi nataka tupigie
Okay.
Hata kama ni
tuende kwa hiyo police
Hakuna, acha kututumia vibaya.
kunipiga,
Okay.
station tuseme
Tufanye hivi, ni kitu yenye mimi naweza kuambia, nimejitolea kusaidia
nipige.
Kama
huyu.
unajitolea kunisaidia aje?
nauliza swali.
Mimi your way about.
Hapana.
Unajua watu
Hapana, kwanza nisikize. Unisikize sijui ni police officer ama nini.
Hakuna video inadeletiwa, hiyo ndio kitu ya kwanza.
Kunisaidia nini? Kunisaidia usijajua.
Hakuna video inadeletiwa.
Brighton ulikuwa unajua their meeting kama si Faith amekwambia.
Huyu udem ndo amekuseti basi.
hebu zima hii kitu.
Hapana afisa, hapana.
Hata kama sasa nipige nipige tu.
Hapana afisa. Hakuna mambo na
Brighton,
Mimi naye nimekataa.
kudelete hiyo.
mimi niliona hii kesi mahali
Hakuna kitu
Hebu zima hiyo kitu.
Hapana.
inaenda, wewe ndio utashikwa.
mimi nimekataa.
Hivyo
Hakuna. Director usijaribu kupeana kamera.
Ni vitu gani mnaleta hapa?
Hakuna, hakuna.
Delete hiyo kitu.
kumaanisha kwa no,
Hapana, hakuna kitu ya kudeletiwa.
Hakuna kitu
the thing hivi
Hakuna Acha
wana delete hapa.
inamaanisha hata
Kudeletiwa.
nikwambie kitu.
wewe jana you were resistant kushika udem, kumaanisha tu unajua kama huyu ni mtu wangu ako hapo juu.
It doesn't matter.
Ingekunga police officer, it was a state of emergency, it was a state of emergency.
Kuna
Mtu akikwambia mtu wako amezikwa hapo, unafaa hata protocol inaweza maliza siku.
madam, wacha nikwambie. It doesn't matter.
Ungepigia wakubwa wako, ulipigia wakubwa wako, ulipigia mapolisi wengine, hukupiga, alipiga
Protocol ishaanzishwa, ishaanzishwa. Tulipiga simu tukaenda hapo, tunangoja court order.
Hakupiga.
ulipiga the nini ulikuwa umeamua kunini hapa.
Ulikuwa unapigia wapi?
Kama si Brighton alisikia uchungu yenye nilikuwa nasikia.
Je, kuna kitu sikiza.
Nisikize, nasikiza nini?
After tumetoka hapo nilienda nikaongea na mkubwa, tukakuja na mkubwa mpaka akaona hapo tunangojea kitu inaitwa court order.
Nasikiza
Hiyo mwili haiwezi fukuliwa kama hakuna court order.
court order hata director alikuwa director, mtu alipiga simu, hakupiga simu, hakupiga simu. In the uli disrespect the dead,
Nikuulize, after tumetoka hapo kila ulienda aje, mimi nilienda aje?
Na nikuulize, acha nikuulize Gideon.
uli disrespect the dead.
Unajua hii kesi mnaifanya ikuwe ngumu. The moment media mmeleta, hakuna siku hiyo kesi
Wacha nikuulize Gideon.
Hapana, kuna story ya chini ya maji.
ita take long before hii kitu ikuje tukuje kufunguka.
Hii media ndio inaona maaskari wengine watakuja to my aid.
Sasa uzuri sisi sasa si unaona?
Kila kitu ni tuna ni demo na jaribu.
Unaniambia Brighton hatanisaidia na Brighton ananisaidia.
The thing is, si jana ulianza kuniambia hii kesi
Unaniambia atanisaidia.
Brighton.
mimi ndo naenda kushikwa.
Brighton.
Wakati alinipigia simu si ulikuwa?
Nilikuwa.
Ati mimi ndo naenda kushikwa niachane na hii kitu. Niachane na hii kitu, ukikula udem, ukikula na pesa ya huyu, si ndio?
Unajua Okay.
Hebu huyu umesema, hebu muulize huyu nimekula pesa yake ngapi? Kucut short nini hii story ikuwe nini? Kuna vitu mwili ya mtoto wako. Sikiza, mi saa hii ni polisi. Kitu yenye saa hii mimi naweza kuja either nichukua hapa nipeleke, either nipigie gari ikuje, either ni mtu amekufa hapo saa hii. Hajazikwa.
Ah, wewe hapana.
Wewe wache hiyo na nayo hapo penye umefika, penye unanifika kwenye koo, unanifika kwenye koo.
Cha kutupima. Cha kutupima bana.
Sasa hii kwani nikiwa huko nilikuwa nasikia makeza Shakahola ilichukua siku ngapi ndio
Unajua what
Brighton kama huyu
nini watu wakuja
it doesn't
jamaa angefanya
kufufuliwa?
matter
Ilichukuliwa watu wangapi mara ngapi?
before mwili ifukuliwe.
Ilichukuliwa.
Unajua kuna kitu unajua uelewi nini lo uelewi lo.
But you could have made an effort. Did you call?
Nimesema aje after tumetoka hapo,
Did you call?
Sasa
unajua nikitoka hapo niliwaambia mimi sitaki mambo na media.
unaona huyu?
Nilienda nikakuja na mkubwa wangu.
Unaona vile amenyamaza hivi? Ile siku ambayo aligeuka akakuwa sijui ni nini.
Akageuka nini?
Ukatoroka. Si ndio? Afisa mwenyewe unatoroka, si ndio?
Brighton, unajua kuna mali penye nilisikia.
Nikuulize.
Tulia.
Brighton kuna
Unasema hujaipewa kitu chochote. Au kuitisha pesa ya mafuta na mimi ndo nililipa nikatumia huyu akakutumia.
So nikuulize, okay, sawa.
Si nilikutumia 2500. Hiyo ni pesa ya mafuta.
Sawa, ulituma. Sikatai. Kutuma ulituma. Niulize, nitakuwa natumia nitakuwa nazunguka na gari yangu.
Mbona ulikuwa unasema ni pesa ya mafuta na hakuna kazi unafanya? Gari ni ya government.
Nini
Situmii gari ya government mimi.
Ah, ya.
Time yenye mimi nikishughulikia kesi ya huyu na mimi mwenyewe ndio najitumia.
ni kesi iko allocated kwako, ni kesi iko allocated kwako.
Brighton.
Hata najua sasa wadosi wako hawajui uko hapa.
Unajua kuna kitu moja nimekuja kurealize.
Unajua
Huyu jamaa anakulia watu wote na hakuna kitu atasaidia hata udem. Ndio maana anasema hii nini iende chini ya maji, ndio sasa afanye vitu zake akikula hiyo pesa.
na mimi ndio nawaambia the moment hii kitu iko kwa
Ah, mimi sasa hata mimi hata hakuna respect naweza kupea.
Kuja hata kulia David.
media, kitu yenye nilikuwa nimekuja kufanya hapa niko kwa uchunguzi.
Nimekwambia mimi hakuna respect naweza
Sawa?
Yaani ni
kupea bro.
Ah,
uchungu, yani ni uchungu, ni uchungu, ni uchungu.
Kitu yenye nakuja kufanya hapa ni uchunguzi. Saa hii umekuja tena mmeleta media.
Kitu inaniuma jana, inaniuma mtoto wenyewe jana, ukakuja pale baada ya kumake effort.
Sawa?
Leo nakupata ukiwa hapo, umake effort usemaje ndio mtoto ndio kama ni mtoto. Make phone call nione maaskari wengine wakuja wa investigate the crime scene.
Alafu
Did you ulianza kupiganisha hawa watu, ulianza
Na kwani mimi niko na we?
Nikuulize, okay.
kutaka kuwagonga. Ukiniambia media inisaidii, unisaidii.
Unajua huyu demu kuna vitu zenye anaongea zenye hazieleweki.
Ninaongea nini? Si mtoto wangu ulinipeleka kwa kaburi ya mtoto wangu.
Niwaulize, unajua kuna kitu hapa.
Ukaniambia kwa hapa. Mimi am saying anafaa I investigate the crime scene.
Na ni sawa nilikupeleka.
So nikuulize, after mmetoka hapo
Upige simu. Piga simu. That was ungepiga simu askari wengine wakuje kuona.
nimekwambia kesi sisi hatufanyi na mambo na media.
nani
Tulikuja mkatoka hapo nikakuja
Haufanyi mambo na media
Brighton.
nimekwambia tunangojea kododa.
inanisaidia. Hakuna venye media itatoka.
Mi siwezi enda kufukua mwili, nangojea
Sawa,
Hakuna venye media.
kododa ndio mwili ifukuliwe.
Wewe utaongoja sasa. Unaona, wacha nikwambie kitu moja, kitu
Na si mimi nitakuja kufukua mwili.
Gideon.
nyeuji. Unaona Brighton ndo ananilisha tangu ni nini?
Unajua mimi hata sasa siwezi kupea respect bro. Siwezi kupea nini.
It doesn't matter bro, it doesn't matter.
Ulikuwa unafanya nini yako, si ndio?
Sawa? It doesn't matter sababu hata wewe na huyu mmefanya huyu msichana alose vitu mingi sana.
Proof ni gani?
Na lose nini?
Kama sisi kama si Brighton angejua ukweli.
It doesn't matter.
Kwanza
Nikuulize.
But the
Angejua ukweli.
nyinyi we
moment umeamua hii kitu ikuwe kwa ni public,
Brighton, unakumbuka
Unajua udemu anakula nini?
unajua huyu
Alafu na
Unajua naishi wapi?
ameingilia maisha yangu sana huyu.
nikuulize, mi si brother yake, sawa?
umeingilia maisha yako na wapi?
Tuongee hapo. Mi si brother
Umeingilia maisha yangu sana wewe.
Mimi hata usiniongeleshe vibaya by the way.
yake, mi si bwanake, mi niliamua kumsaidia kama sister
Mimi hata sasa siwezi
Uliamua
yangu.
kuogopa, siwezi.
kunisaidia aje?
kuna kusaidia hapa.
Sawa, usiongope.
So
Umenisaidia nini?
Kumsaidia ukiwa na huyu hapa.
Maisha yangu sana.
nikuulize, for now bado mnataka hata niwe natoa pesa yangu nimpatie aende akakule ama aende akalale, ajue
Hapana.
Ni
pale kulala.
Na venye Brighton huumia na yeye.
sijakuomba pesa, mi what I want is justice. Ni kitu nilikuwa nataka tu hapo.
Na ni hiyo sasa unataka ndio naendelea kuchunguza tujue venye itakuwa.
Upige simu to the investigate the crime. Unaenda kuchunguza kama mtoto wangu anaenda kwa nini kukua mchanga.
Brighton, ushaiona wapi afisa mmoja anafanya kazi peke yake?
Unajua mtoto anaenda kuwa mchanga by the
Wapi?
Ushaiona wapi?
Tukakwambia tu include mwingine ukakataa ukasema hiyo kesi watu wakikuwa wengi wataharibu.
Ati tena wamekuja wamemeet watu wawili. Wanakuja kumeet wakiwa watu wawili, afisa mmoja anafanya kazi peke yake. Tuonyeshe watu wengine basi uko nao.
Acha nikwambie. So nikuulize, siku yenye wanga nakuja, ngoja, ngoja, ngoja.
Hata kama ni CID sijaiona bana. Sijawahi iona.
Siku yenye nilikuja kushika huyu, nilikuja na nani?
Mlikuwa wawili, mlikuwa wawili.
Hebu tuende tuachane na huyu.
Wewe ndio ulikubali kuja mbele ya kamera.
We, kana mpenzi wako hapa.
Na hata ulikuwa na reason yako kuja mbele ya kamera.
Kana mpenzi wako hapa afisa.
Acha niwaambie.
Unaona wewe kitu umeanza.
Unakumbuka ile time yeye ndiye alikubali kuja mbele
Kitu yenye
Kitu umeanza.
ya kamera. Makarao wengine wote wakakataa
acha
Kitu
kuja.
niwaambie hapa.
Walikataa.
umeanza.
Walikataa kuja mbele ya kamera.
Acha
Wewe
Kitu
niwaambie kitu moja.
Gideon unakulianga watu wewe.
umeanza. Yani mimi umekuja yani mimi pia umeingia kwa hiyo sako.
Debra, acha nikwambie kitu moja.
Unajua ile siku mimi nilishangaa sana.
Yani mpaka askari walo umeingia kwa hiyo sako.
Hata ule akarau mama vile alikuwa anashika huyu nani? Gideon alikuwa anamzuia.
Umeingia kwa hiyo sako.
Ule alikataa asirekodiwe.
Alikataa kurekodiwa. Gideon alikuwa anamzuia.
Gideon naye anataka rekodiwe.
Unajua, acha niwaambie, Unajua huyu aliamua mambo yake ikuwe kwa public.
Umejua sikuamini.
Hao wenzangu walisema wao hawataki kuwa kwa public. Na mimi the moment nilikuwa nishaapia kwa public.
Wewe tushajua bana.
Gideon, wewe endelea na mchezo yako.
Tushakujua.
Yani mpaka wewe umeingia kwa hiyo sako. Yani mpaka wewe.
Tushakujua. Sasa wewe baki na
Nani Debi tuende.
Debra,
Yani mpaka wewe.
Unajua
Wewe na wewe
nikwambie.
utasaidika.
Askari of the law.
unaongea mingi, enda.
Debra, acha nikwambie kitu
Yani
Unaongea mingi.
moja.
mwenye unafaa protect a common mwananchi.
Uzuri ukweli shajulikana.
Unafaa protect
Ukweli
Nasi
mwananchi.
shajulikana.
anakusaidia.
Debra,
the thing
Ananisaidia nini?
Na kama uko na right, kuna mali
nisikize. Haya,
najaribu tufanye
tumekosea, Brighton.
nisikize.
hivi.
Nisikize niwaambie vile tunafanya.
Debra, sababu umeamua either ni media ndio itakusaidia. Sasa wacha media itake over from today.
Sasa tufanye hivi.
Acha tufanye hivi.
Mimi si ati story na media na take over. Mimi sasa inaenda kwa unarudi kwa hiyo
Wacha media itake over.
Sasa
police station niseme nimekupata umeenda against the hata wewe uko na makosa pia unafaa ushikwe cause this hii unafaa ushikwe because umeenda against the law.
Mimi nitajaribu, ngoja, mimi nitajaribu. Tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. We jaribu kudeal na hawa, sawa? Mi mambo zangu nitafanya chini ya maji.
Hii umevunja
sawa.
Sitaki mambo na media.
sheria,
Enda na yeye
Video.
umevunja sheria.
basi. Acha kumwacha afisa, si ulikuwa na yeye? Mbona jamaa anaenda?
So ushike bibi yako uende na yeye, sijui ni demu yako ama ni side chick kama ni nini.
Mbona jamaa anaenda?
Na wewe shida yako iko wapi?
Si umfuate, mimi sina mambo na wewe.
Acha kushinda umepigia watu kelele hapa.
Ah, huyu mtu pia usiongee vibaya. Unaona
Ai, jamaa amekuwa busted. Unaona vile anaharakisha director, sijui kama unamuona. Hebu mlige. Jamaa anaharakisha. Ai, aibu. So guys, thank you. Thank you. Faith, thank you for this. Unajua ladies and gentlemen, Odem amenipigia simu nikiwa na Ray asubuhi.
nakumbuka.
Unaona? Akanambia Gideon amempigia simu, anataka waonane. Akanambia lakini design Gideon alikuwa anamuongelesha ni kama ni mtu anamtaka kimapenzi nini nini. Sivyo ndo aliniambia? Akakuja akanileta hapa. After kunileta hapa akaniambia hapa ndo huyo juu alimwambia identify hoteli fit, huyo akamwambia saa hii hataki kuenda kwa hoteli juu anajulikana amekula pesa za wenyewe, anaweza shikwa huko. Akamleta kwa kaka msitu. Yeye akakuja akanionyesha, tukaweka kamera huko. Tumefanya uchunguzi, tumepata ya kwamba Gideon pia anafanya nini?
Anakula pesa za wenyewe pia.
Anakula mara mbili. Amekula zetu, anakula za huyu. Guys, sijui nitasema nini. Mimi acha niende.
Mimi hata sina sahi.
Hebu angalia ule dem.
Bro, manzi dem ako na stress. Ako na stress. Hadi